Hey guys, my name is Bullet V na leo tuko hapa ndani ya bunge, tuko ndani ya Wazito TV na leo ukinicheki hapa niko na mzito mmoja. So bro, unaitwa nani boss?
Jeff.
Anaitwa Jeff. So Jeff, nilikuwa nataka nimekuita hapa tunaongelea story inahusu economy yetu ya Kenya. So niulize, umeona, unajua bei ya unga sasa hii?
Bei ya unga ni 160.
160?
Bado haijashuka.
Ni wapi huko?
Ilikuwa 220 but 160.
160 wapi huko?
Hapa Huruma, Huruma Estate.
Unajua hata taunga ni 200.
Ndio, but wanasema hiyo bei ya unga kama ilikatwa bado wale walichukua na ile bei ya juu. Sasa wanamaanisha bado itashuka chini.
Haijashuka.
Lazima uze soko yao ndio wapatie bei ya unga.
Oh, juu ni kila pahali unga imeshuka. So ungependa kuambia nini serikali?
Ningesema sasa gava fanya hivi, subsidizing ya fertilizer ikuwe chini, ndio maana ndio farmer apate.
So na government inasema ina pesa, nyinyi hamlipi ushuru, unaona aje hapo?
Sasa kama government ina pesa, inafaa ongee na KRA. KRA ndio wanapatia government pesa.
So unataka kusema hapo kuna corruption ama?
Sasa mimi naona kuna corruption upande wa KRA na government.
Okay. So kuhusiana na hiyo story bado kuna nini inaitwangaje? Ungependa kuna hii maandamano yenye watu wanasikia wanaenda kuandamana tena, wanarudi tena kwa maandamano. We maoni yako ni gani hapo?
Maana mimi kulingana na mimi nasema ni ujinga.
Ni ujinga.
Eh.
So we hautaki vitu zishuke?
Kitu wangefaa wafanye ni gavo itano msee Raila waongee.
Okay. Na bado kuna hii news yenye imekuwa ikizunguka last week. So kuna huyu mama alipata kuna hii video yake imekuwa ikitrend na hata pia mama mwenyewe alishikwa. Alishikwa akiwa alikula mtoto wake, aliuchinja mtoto na akakula. So maoni yako ni gani hapo?
Mimi naweza sema hizi ni mambo za Illuminati.
Umesema hiyo ni mambo za Illuminati.
Ah.
Hakuna ingine.
Juu wewe unaweza kulaje mtoto mani yako? Hii ni Illuminati.
Labda ni njama.
Hii ni Illuminati.
Okay.
Kulingana na mimi.
So bado pia Eh?
Wewe unaweza kulaje mtu?
Si labda alikuwa njaa. Unajua ukiwa njaa unaweza
Ndio nasema maybe hiyo ni Illuminati.
Ama pia inaweza kuwa Illuminati venye nasema.
Hii ni Illuminati cause huwezi kula mtu.
Unajua wengine wanasema oh, ni uchumi sijui nini. Juu alikula bado ikiwa alikula mtoto kaako mbichi.
Si uchumi. Ule mother alikuwa poa. Lakini ni mambo ndio Illuminati ilimfanya afanye hivyo.
Okay, sasa kuna huu pia pastor amekuwa akitrend for the past 2 weeks. Inasemekana anaitwa Pastor Mackenzie. So hope umeona story yake, unamjua. So maoni yako pia ni gani kwa hiyo?
Pastor Mackenzie ni mtu mbaya. Cause mi siwezi kuambia ufast mpaka ukufe. Unaona? Na ukifast mpaka ukufe wewe ni fala. Yeye mwenyewe yeye anakuambia ati ukifast mpaka ukufe utaenda mbinguni. But yeye mwenyewe mbona akufast aende mbinguni?
Labda pia ndiye alikuwa kwa process ya kufast ama?
Hapana. Huyu jamaa ni unaona vitu kuorganize na vitu kama Al-Shabaab. Hiyo ni cult. Na ni cult mbaya. Sasa yeye
Nimeifinya. Haya. So umesema kwa pastor, umesema Mackenzie yake ni hiyo ni cult na ni cult mbaya sana.
This is a very bad cult. Na si mbaya sana ukilinganisha na cult zimefanyika Afrika. Hii idadi yenye wamekufa ni wengi.
So ungependa afanyiwe nini?
Sasa huyu mtu kama huyu nimesema ni cult mbaya na beyond the punishment, huyu mtu anafaa akatwe kidole moja moja,
Akatwe kidole moja moja kila siku ama?
Akatwe kama one week, akatwe baada ya wiki moja, akatwe hata kama vidole tano apate punishment.
Sio mtakuwa mmeua yeye ama?
Cause the mistake yake ni beyond extreme.
Okay.
Ni mtu amefanya makosa yani mbaya sana, grave mistake.
Aya, Aya, na nani anaitwangaje?
That's a grave mistake.
Na umeona pia kwa hiyo nini Pastor Ezekiel ameshikwa na pia anasemeka yeye pia kuna kesi yake tofauti. So hapo unaonaje?
Upande wa Pastor Ezekiel sijui, but upande wa Mackenzie imepatikana, naongelea huyo mtu anafaa afungwe Kama ni kufungwa kabisa, upande wa Ezekiel sijui.
Okay.
But kulingana na mimi sioni kama Ezekiel ako very deep kwa hii story.
So mke wa nani anaitwanga aje, mke aliye nini anaye nini wa Raila na nimesikia kisa Aida anasema mapasta warudi wachunguzwe kama ni wa kweli ama si wa kweli, na kama utapatikana ni wa kweli, kama utapatikana ni wa uongo unafungwa. Unaona aje hapo?
Mapasta Mapasta wako wengi na mapasta yenyewe, mapasta wanahubiri Christianity.
Na ama mtajua aje?
Na hii Christianity kama wanahubiri in the right way, wacha wahubiri. Hamna haja ati Pastor Mackenzie awaharibie kazi yao. Kama wanahubiri Yesu wa kweli ni sawa. Haifai. Hawafai waingiliwe.
Umesema wafai waingiliwe.
Hawafai waingiliwe.
So serikali iachane na mapasta.
Serikali inafaa achane na mapasta. Wadini na huyu jamaa murderer huyu amecommit homicide.
Wewe mwenye ameua watu. Okay, sasa. Hey guys, manze, hiyo imekuwa time yetu, imekuwa ni bunge. Don't forget to subscribe, watch the video, like and share. Alafu nyuma ya kamera tuko na Vosti Neo. Alafu pia director anaitwa Sensia Sish. So see you next time, guys.